Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Tumetokea mpaka kitaa kwako, au sio? Tukasema sio mbaya, ngoja tukapiga story na mkali wenu. Have been long time hatujapiga story na mkali. Mambo vipi na michakato mizima ya sanaa, jinsi ambavyo game inaenda, nadhani tutagusa engo hizo, au sio? Yeah. Kwanza kabisa tungependa kufahamu mkali wenu, nani ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kutambua kipaji chako?
Mtu wa kwanza kutambua kipaji changu na sijui ni nani, lakini kwa sababu kuigiza haikuwaga dream zangu kuigiza comedy. Maana mimi nimeigiza, nimekuja kwenye kuigiza comedy ni kwa sababu tu watu bwana, tangu niko skuli kwambia unajua kuchekesha hivi na vile, lakini mimi lengo langu alikuwa kuigiza comedy, na mimi comedy nilikuwa nafanya kwa sababu tu niko watu wanapenda, unajua comedy, unapenda sana, unajua sana comedy. Kwa nikajikuta kuna rafiki yangu mmoja nikamwambia, bwana na idea hebu ni shoot tu nipostie, lakini lengo alikuwa kwa comedy kama watu walivyonipokea. Kwa hiyo siwezi kusema bwana mtu fulani ndo alisababisha nini nini, na tu ni ujinga wangu tu au umaskini ndio umesababisha tufanye hivyo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa na kusudi la kufanya kitu gani?
Mi plan yangu ni daktari, kwa sababu mimi nilivyokuwa shuleni nilikuwa genius bro. Mi kabisa, mimi nilianza form 5 2012 nikapiga gawani ya 7.
Serious?
Hicho ni kitu cha wengi ambacho hakijui. Nikapiga gawani ya 7 kabisa. Kwa hiyo kutokana na ugumu wa maisha ikabidi tu nije huku, ndio hiyo.
Kwani miundombinu ya kuendelea kusoma ilikuwa haipo?
Aya, haikuwepo kutokana na nilipitia life fulani hivi la ajabu ambalo sipendagi sana kulidiscuss na kulizungumzia, lakini sio mbaya kwa sababu sio kila alipata ya 7, sio kila alikuwa na elimu ya darasani ndo kafanikiwa kwenye maisha. Na kwa hiyo hapo nipo huko ni ambako nilipo nahisi niko sahihi sana, kwa sababu Mungu akikupangia kitu fulani basi lazima kiwe hicho bro.
Sasa kama ndoto zako zilikuwa kuwa daktari na ulikuwa na uwezo mkubwa darasani, haujawahi kufikiria siku moja kwamba urudi kwenye hiyo career?
No, sijafikiria sasa hivi tena, kwa sababu kitu ambacho nimekifanya watu wengi wananijua kwa sababu kwenye comedy, na lengo la kuwa daktari ni kufanya kazi, kuwasaidia watu pia, na lakini pia kuhakikisha unafaidika na kile daktari, maana kukidhi mahitaji. Unajua ni kazi ile daktari. Lakini hata kitu ambacho nakifanya hiki nakipenda, nakijua pia na kinanikidhi mahitaji yangu. Kwa hiyo sitamani tena kwenda huko kwa sababu tushazoea huko. Kitu pekee ambacho nafikiria ni kufocus katika kitu ambacho nakifanya sana, imadi nifike malengo ambayo nahitaji na kusudia kwa hii comedy ambayo naifanya.
Ulivyozungumzia kwamba ulikuwa na lengo la kuwa daktari, alafu tunajaribu kuona sasa hivi una project ya science teacher. Hem, tuambie idea ilikuwaje na kwa nini ukafikiria kufanya hiyo? Je, ni ile career yako ile ya udaktari bado inakuwa kama inakuvuta vuta, inakurudisha au inakuwaje?
Ya, hiyo inawezekana, hiyo mimi nahisi yani ile career, unajua kama nilivyokuambia mimi plan kwa daktari, alafu nilikuwa napiga sana masomo ya science shuleni, biology, chemistry, physics. Nilikuwa mimi nikipiga bro na hiyo A, najua zile 90 100 hizo nilikuwa napiga. So wakati mwingine nakaaga tu kuna vitu vinanijia nasema kwamba nifanye tu nyimbo science teacher, nifanye kidogo kimasiara, lakini mtu akisikiza kwa makini na kitu ndani yake. Ndio kabidi nifanye tu hivyo. Yeah, soon nimeachia audio lakini soon naachia video. Yeah.
Na kwenye hiyo project yako tarehe Januari 13, au sio? Uliposti picha ambayo inaonyesha ni mwalimu wa haiba ya sayansi kabisa. Na hiyo picha ilipata kuangaliwa na watu wengi sana. Na moja ya comments ambazo zipo pale ni kwamba ulikosea kwenye kutoa definition ya kile ambacho ulikusudia. Je, ulivyosoma hizo comment na wewe mwenyewe ulifeel vipi, au ndio ulikuwa umekusudia kufanya hivyo ili watu waiongelee?
Mimi kila ninachokifanya na kuna kifikiria mara mbili. Yaani wakati mwingine nasema na post kitu fulani, mradi tu watu wa comment hivi. Na kweli mfano mzuri leo niliposti picha, jana niliposti picha nilimedit Samatta, unajua nikaposti vile. Lakini leo nimeposti picha ambayo kuna mchezaji mmoja Mwarabu sijui mzungu wa Aston Villa vile vile, yani kwa sura yangu. Watu wengi wakacomment, bwana mbone hujaedit vizuri, angalau kichwa cheusi miguu, lakini ile ndio lengo langu, unajua. Kwa kile ninachokiposti na kwa lengo langu. Lengo langu wengi ambao watu mwingine inawezekana akasema mbona kakosea, ananikomment kwa sababu mbona umekosea, lakini kumbe lengo langu ni yeye kuhisi nimekosea, kumbe mimi niko sawa na najua mimi nini nafanya.
Kwa ni moja ya kitu ambacho kimekusaidia kukupush mpaka ulipofikia.
Yani hivyo. Yani mara nyingi nakuwa nafanya kitu kwa kuwajaji watu, nikifanya tu fulani watakuwa hivi, watu wengine watakuwa hivi, hebu kwa nifanye. Na kweli nikifanya kile na watu wanaenda vile vile ambavyo mimi nakusudia.
Na kwa mara ya kwanza Tanzania imepata trending ya Bwana Samatta.
Kuenda kuwakilisha EPL Tanzania, au sio? Na wewe kama mkali wenu umetumia sanaa yako ku portrait kile ambacho Samatta anaenda kukifanya huko. Sawa. Let me ask you kwamba kwa sasa hivi unavyoona kwamba Samatta ameenda kuwakilisha Tanzania huko nje na jinsi ambavyo soka linaendelea hapa Bongo, ni kitu gani ambacho unakiona baadaye kwa nchi yetu kisoka?
Of course ndo tunasema ni maendeleo kwa sababu haikuwaigi kutokea mchezaji akaenda kucheza EPL. Kwa hiyo Samatta kwa mfano, mimi naamini kwa changamoto kama hiyo, inawezekana kama kuna mzazi ambaye alikuwa anamkusudia mtoto mwenye kipaji zaidi ya Samatta au kama Samatta kucheza mpira. Wazazi wengi sana tunavyokuwa na vipaji, watoto wanavyokuwa na vipaji wanakuwa wanakataza, bwana hebu someni kwanza, unajua ile. Lakini kumbe haimaanishi ukisoma ndo unaweza kanini, kwa sababu mtu kama Samatta sio kama akasoma sana, lakini leo hii ninaweza kusema ndo mchezaji kwa Afrika Mashariki ambaye analipwa hela nyingi. Unajua ukipiga mahesabu kwa haraka haraka anaweza akawa analipwa kama milioni 20, 21 kwa siku, unajua kwa mahesabu. Kwa hiyo mimi naamini kuna wazazi ambao watajifunza kupitia hiki. Hata kama mtu wake ana kipaji fulani let's say cha mpira, hawezi kumkataza sana. Unajua kuna mtu mwingine ana kipaji cha mpira, ana passion nacho kabisa, yani yuko radhi atege shule aende kucheza mpira, lakini simaanishi kwamba adharau shule kwa sababu ya kipaji cha mpira. No, shule ni muhimu sana, lakini pia kipaji ni muhimu zaidi. Hivyo kwa sababu kipaji ni kitu ambacho Mungu unazaliwa nacho, Mungu anakupa kipawa, unajua, lakini shule ni kitu ambacho unajifunza. Kwa hiyo kitu ambacho umezaliwa nacho umekikuta, na kibaki ni tunu ambayo Mungu akutunuku, ni kitu fulani kina thamani sana kuliko kitu ambacho unaenda kujifunzisha na kusomea, unajua. Iko hivyo.
Sasa mapokezi ya ile picha ambayo umetengeneza ile sanaa yako ukamwedit Samatta ukakaa wewe hapo, mapokezi ya fans wako yanasemaje?
Hivyo wengine wanacheka, wengine wanafurahi, unajua, kwa sababu sisi makomedi bwana, tukifanya kitu sifa unatukanwa kwa kusifiwa. Ah, mwanangu uje fala sana, na ujue chizi sana, ujue mjinga sana. Kwa hiyo mtu akucheka hivyo mjinga, mtu mwingine anaweza kaona ah, mtu kana mjinga huyu, lakini kumbe ndo tushaizoea bwana, ndo mtu anakupa congratulations kwa sali kama hiyo. Kwa watu wanapenda, na mimi nafanya kitu mimi nishaamini yani. Hata wewe naomba uamini kwamba kila unachokifanya sio wote watapenda, hata iweje. Yani hata Samatta kwenda huko sio kama wote wanapenda. Kuna watu wengine wanasema ah, Samatta anajua mpira. Mimi nishakuwa nasema watu wanabishana. Samatta bwana, Samatta na mtu fulani, mtu fulani no mela basi tu. Unajua? Lakini mtu kashafika. Kwa kile unachokifanya sio kama watu watapokea katika hali ya positive. Wengine watapokea negative, kwa hiyo kipokee tu. Kwa mimi ni positive vile sio kila mtu atapenda. Wengine wataponda, lakini unaona fresh, maisha yanaendelea hivyo.
Baba Rao remix au tuseme cover,
Yeah. Ile inaitwa Mama Lao. Monde alifanya Baba Lao, mimi nikafanya Mama Lao. Yeah.
kwa nini ulifikiria kufanya hiyo ngoma? Nini kilikuvuta mpaka ukaamua kufanya hiyo?
Kwa sababu ngoma ni ngoma fulani ambayo ilitrend kwa haraka. Yaani kama nakumbuka alitoa kama leo kesho kesho kutwa afu akaperform kwenye Wasafi Festival. Ni ngoma ambayo alitoa leo afu ikawa kubwa. Ushanisoma? So yeye akazungumzia baba lao, lakini mimi nikazungumzia mama lao. Yeye akazungumzia kwa upande wa baba, maana yake ni jinsia ya kiume. Mimi nikazungumzia mama jinsia ya kike. Ima tukwenda, lakini kubwa ni katika hali tu ya kuhakikisha unafanya vitu vingi tofauti, mafansi wako wahisi da jamaa kweli anachokifanya, unajua ile.
Kwa nini Nay wa Mitego mama yao, Dudu Baya mama yao, wakati unajua kabisa wale ni watoto wa kiume, unajua? Sasa kwa nini ukawabebesha hilo jinsia ya kike?
No, ni katika harakati za kuifanya sanaa. Maana yake tukizungumzia bwana mjomba si mama, au hujui kama mjomba ni mama bro. Mjomba si mama. Kwa wale nimeita mama, sikumaanishi kwamba mama ni wanawake, nimemaanisha kwamba ni wajomba zangu. Ndio maana hata katika video unaona Dudu Baya nimemuita mama, lakini kwenye video akawepo kwa sababu nikamuelewesha bwana wewe ni mjomba, wewe ni mama. Unaelewa ndugu yangu? Kwa hiyo ni katika hali tu ya sanaa hivyo.
Tukirudi katika uhalisia kwamba hao ni wajomba zako kweli?
Hao ni wajomba zangu, hao ni wajomba zangu. Dudu Baya ni mjomba wangu, naye ni mjomba wangu, wote ni wajomba zangu.
Kwa nini?
Ni wajomba kwa sababu ni dada zake na mamangu, ni kaka zake na mamangu.
Mkali wenu asili ni wapi?
Pia asili babangu ni mtu wa Mbeya, maana Mnyakyusa, umeona? Lakini mamangu ni Makonde wa Msumbiji huko.
Unajua nimeuliza hivyo ili niweze kurelate kwamba kweli hawa watu ni wajomba zako.
Kwa Nay wa Mitego anaweza kaa kweli ni mjomba wako, kwa sababu Nay wa Mitego ni mtoto wa Mbeya pia. Lakini kwa huyu Msukuma wa Mwanza inakuwaje awe ni
Mwanza ni mjomba tu naye, ni kuna undugu ndugu fulani hivi kina sana, tukianza kuzungumzia hapa tutakesha, lakini pia ni mjomba wangu Dudu Baya.
Okay, Mama Yao ni ngoma ambayo of course imeenda vizuri na inazidi kukupa marriage katika career yako, au sio? Vipi Diamond, hujapata replay yoyote kutoka kwa Diamond juu ya hiyo ngoma, ubora uliofanya na vitu kama hivyo?
Fresh yani mpaka nimeenda katika show ya Mbeya kule Levani Homecoming, maana nimepanda ile nikaipiga ile, Diamond akaisikia, anakubali kikweli. Diamond ni mtu ambaye yani aone hasara kukusupport kitu ambacho unakifanya. Umeona bwana. Sasa mimi nimefanya cover, maana yake ni katika hali pia mtu akimsupport naye anakuwa anamsupport kana moja au nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kakipenda, da fresh mwanangu hivi na hivi, ubunifu hivyo. Kama nyingi naona napenda sana kufanya cover za Diamond kwa sababu ni mtu ambaye akunja na anakunjua roho. Mimi nafanya hivyo.
Moja ya comments ambazo nimekutana nazo wakati tunakuwa tunasikiliza hiyo Mama Yao, wanasema kwamba huyu mkali ni team WCB bwana, hawezi akafanya ngoma ya msanii mwingine kwa sababu yuko huko na akifanya pengine kuna nafasi zitakuwa haziendi kule WCB. Sasa wewe unavyokutana na hizo comments za kwamba wewe utakuwa ni team WCB wakati tunaona Tanzania kuna a lot of artists, unaipokeaje hii?
Yeah, mi sio team, yani mi sina team kiukweli. Mimi ni msanii. Mimi ni msanii lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao nawapenda mimi. Ukiacha tu mimi ni msanii lakini pia mimi ni mtu ambaye nina uwezo wa kupenda kitu chochote. Yaani unasema. Yaani kama unavyosikia bwana mimi msanii lakini naweza kuchagua chama fulani cha siasa kwa sababu pia ukiacha ni usanii pia ni mwananchi. Unasema. Lakini pia ukiacha ni usanii pia ni mtu ambaye nina mapenzi na muziki fulani. Mimi sio team WCB, sio team WCB, mimi napenda wasanii wote, nampenda Alikiba, nampenda Jux, nampenda Nay wa Mitego, napenda wasanii wengi. Ndio maana na mechi nao wengi. Na mzuri bwana nimefanya nyimbo ya Wapo remix ya Nay wa Mitego na chanza nimefanya. Nimefanya nyimbo ya nani ile ya Slay Natamba, kilichonishawishi ni wigi lako na makeup zako. Yani nilifanyaga remix. Kwa hiyo mimi nyimbo yote ambayo naona nyimbo kali nikipata muda, kwa sababu kuna nyimbo nyingine zinatoka kali lakini nakuwa bado niko busy na kitu fulani kukifanya, nashindwa kukifanya. Lakini kama kuna nyimbo ambayo imetoka kali nimeipenda bwana, muziki wangu ameniambia bwana fanya, nafanya. Kwa sababu mimi sifanyi kwa sababu ya kumfurahisha mtu fulani. Au sifanyi kwa sababu labda mtu fulani katoa nyimbo basi nifanye kwa sababu ya kumfurahisha mtu fulani. Mimi nafanya kutoka mizuka yangu na mashetani yangu akaniambia bwana fanya, nafanya. Na kweli nikifanya nyimbo naenda. Lakini nikisema nifanye kwa kujilazimisha siwezi kufika malengo ambayo nataka.
Mkali wenu msanii bora kwako wa kuimba, msanii wa Bongo Flava ni Diamond Platnumz.
Ya Diamond ni mtu ambaye anafanya vizuri. Kiukweli tu hata tuseme ni kimziki kwa sasa hivi tukimzungumzia msanii ambaye anafanya vizuri, anawakilisha vyema na anafanya show nyingi kubwa za nje, tunamzungumzia Diamond na wasanii wengine wanafuata. Kwa hiyo kama leo tunavyomzungumzia Samatta, unajua tunazungumzia Samatta amekuwa mfano kwenye sekta ya mpira, basi hata Diamond ni mfano kwenye sekta ya muziki. Japo wasanii wengi wanafanya vizuri, akina Harmonize, unajua akina Kiba, akina Vanessa, akina nani. Lakini tukiangalia Diamond ni mtu ambaye anafanya vizuri, hata ana mileage kubwa, ukiangalia ana followers zaidi ya milioni 8, ana subscribers zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mfano wa kuigwa. Nasema yeah.
Mkali wenu siku za nyuma kidogo ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unaposti sana mahusiano yako, lakini hapa siku za usoni kama umestaki hivi unaposti sana kazi kuliko mahusiano. Je, ni ule usemi wa kwamba wataachana tu umekupitia au inakuwaje?
Yeah, ipo hiyo, ipo hiyo kwa sababu unapokuwa na kuna wakati mwingine ukampata msichana ukajikuta dao msichana bana mimi nimefika hapo, unajua. Na kweli moyo wako. Kwa hiyo mapenzi bwana alivyo bro, mkiwa mnaanza taratibu, inawezekana usimwamini mwenzako, lakini kadri mnazidi kwenda, ukishamwamini mwenzako basi unakuwa honest kwake, unakuwa na mwazo, unaweza kufanya kitu chochote kile, kumposti, kujitambulisha, kusema hata kwa watu bwana mimi ni mpenzi wangu. Kwa hivyo lakini ikitokea kuna, unajua wanawake ni watu ambao hawaeleweki. Mimi nasema hivyo, wanawake ni watu ambao mwanamke anaweza akakwambia nakupenda hapa, akakuaminisha baharia, na baharia akasema da kweli, kwani simpost. Unamposti leo kesho kuta baada ya miezi mitatu kakuzingua. Na mimi nishakuwa na mahusiano bro, nimekaa na msichana hivi lakini nimemkimbia mimi msichana. Yaani nimemkimbia. So
Kwa nini?
Si ndio hivyo, wanawake hawaeleweki, yani kwa wanawake hawaeleweki, yani jua tu wanawake hawaeleweki. Kwa sababu gani wanawake? Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe unajua hajamuumba mwanamke. Mwenyezi Mungu alimuumba Adam tu, alafu wao akamuumba kutupia mwili wetu sisi. Kwa hiyo mwanamke katoka kwetu. Kwa hiyo wanawake hawaeleweki kwa sababu hata Mungu hajaumbaga, unajua.
Huoni kama unakufuru kusema kwamba hawaeleweki ndugu yangu, wakati tumezaliwa na mwanamke?
Ya kweli tumezaliwa na mwanamke, lakini mwanamke katoka katika ubavu wetu. Au utakuamini? Kwa sababu ukiangalia katika historia ya Biblia, mimi nasoma sana Biblia bro. Sasa Mwenyezi Mungu alimuumba Adam. Akaona da, mbona Adam yuko peke yake? Aliumba ni Adam, akamuumba hao unajua. Akamwambia msingi nimletee mwenzake. Adamu alivolala usingizi mzito ndo akaja akamtengeneza kwa kutumia ubavu wake. Kwa hiyo mwanamke katoka kwetu. Mwanamke anatuzaa sisi sawa, anatuzaa. Lakini hata kama ametuzaa ametoka ni kwetu. Sio, unaelewa bro? Hiyo nakupa kitu kidogo uelewe, ni kitu cha ukweli kabisa ambacho kipo. Kwa hiyo nikizungumzia wanawake hawaeleweki, simaanishi kwamba wamama hawaeleweki. Oh, no. Nikizungumzia bwana wanawake hawaeleweki, nazungumzia wanawake ambao wanaweza kudumu nao kwenye mahusiano ya kimapenzi au mara nyingi wanakuwa hawaeleweki kwa upande wangu.
Sasa kwa haupo tena kwenye ile relationship ambayo tulikuwa tumeiona,
Ile ambayo kwa naiposti post sasa hivi sipo.
lakini umefanikiwa kupata nyingine.
Ah, sasa bwana nitakuwa nabadilisha badilisha nikwambie bwana hata kama kweli ninaye sasa hivi niseme ninaye nitaonekana da jamaa mambo mengi no. Mwambie ukiachwa na mwanamke kwa sababu hauna pesa au ukiachwa na mwanamke kwa sababu hauna gari, usitafute mwanamke mwingine, tafuta gari au tafuta pesa kwanza alafu maisha mengine yaendelee.
Sawa sawa, mwaka ushapinduka, tupo kwenye mwaka mwingine, au sio? 2020. Mipango ikoje kuhusu career yako, kufanya kazi, jinsi gani mikakati umeiweka ili mashabiki waendelee kufurahia uwepo wa mkali wenu?
Of course 2020 nakuja kitofauti kwa maana gani? Najua tunataka tukue, tunakuwa kistaili gani? Mimi naamini wasanii wengi hata kama mziki mfano au Bongo Flava au Bongo Movie tunashinda kukua kutokana mara nyingi lugha pia inachangia. Unajua tunavyozungumzia Kiswahili, Kiswahili ni lugha ya Tanzania. Japo Afrika sasa hivi ina expand inatanuka, lakini sio sana kama tunavyozungumzia Kiingereza. Kiingereza ni international lugha. Yaani ukienda Uarabuni ukiongea Kiingereza kuna watu wapo wengi wanajua Kiingereza kuliko ukienda Kiswahili. Hata Nigeria mimi naamini wasanii wa Nigeria kina Burna Boy kina Davido wanatupita kimziki, sio kwamba wakali sana kuliko wasanii wetu. Ushaanza bwana. Lakini mimi naamini Burna Boy hawezi kuwa mkali kumshinda Alikiba sababu Alikiba na sauti yake ni unit. Unajua ile Alikiba, unajua Burna Boy ana bass vile, ila kitu pekee ambacho kinatupita ni lugha ile. Burna Boy anaimba sana Kizungu, alafu Kizungu ni dunia nzima inajua Kizungu. Kwa hata mtu kama yuko wapi huko anaelewa huko Burna Boy kaimba nini. Lakini akisikia nyimbo ya Alikiba anasikia sauti mzuri kale, lakini haelewi alichokiimba. Kwa lazima mapenzi zake atampa Burna Boy. Kwa hata kwa nini nimesema hivyo? Hata tunavyofanya hizi comedy zetu, wasanii wengi wa comedy hatufiki international kwa sababu ya kuogopa lugha. Mimi so na waahidi watu wangu kwamba bwana, tukizungumza nimefanya sana clip za zaidi ya clip 200 kwa lugha ya Kiswahili. Watanzania wengi wananielewa na Tanzania watu wengi wanajua Kiingereza, watu wengi. So sasa hivi nakuja na Kiingereza tupu bro. Yaani naomba tu nikuhakikishe kwamba nakuja Kiingereza tupu na comedy ambayo ukiangalia unaelewa, Kiingereza changu kinaeleweka, lakini lazima tufike mipaka ya staili kama hiyo. Na mwaka huu ukiwa na post clip basi za mwezi huu wa kwanza nitaposti kwa Kiswahili za mwezi wa kwanza, sababu kuna clip ambazo nilifanyaga mwaka jana sijaziposti bado, nitazimalizia hivi, lakini kuanzia mwezi wa pili kabisa rasmi ile ndio Kiingereza. Ukiona posti Kiswahili basi ujue tangazo la mtu kaniomba nitengeze tangazo ili mradi wa Tanzania waelewe, ndio nitacheza Kiingereza, lakini vingine yote kwa Kiingereza bampa tu bampa mpaka tufike huko.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanamfuatilia mkali wenu, then tufunge, au sio bro?
Yeah, mi nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda. Kikubwa tusiache kukatishana tamaa. Yaani tusiache kukatishana tamaa kwa sababu unaponikatisha tamaa mimi unanipa nguvu ya kupambana zaidi, lakini pia tusiache kutiana moyo. Tusiache kutiana moyo, lakini pia wewe ambao unanitazama, kama una kitu ambacho unahisi ndoto zako zinataka kutimia katika kitu ambacho unakifanya, basi usikate tamaa. Pull up your socks, amini unachokifanya ndio mafanikio yako. Cha kwanza amini kwamba bila wewe mtu fulani hawezi kufanikiwa. Usiamini mtu fulani, usiamini wewe bila mtu fulani hawezi kufanikiwa. Hivyo unafeli. Naamini wewe bila mtu fulani hawezi kufanikiwa. Usiamini mtu fulani bila wewe bila mtu fulani hawezi kufanikiwa. Sio, umeelewa bro hapo? Yeah, that's what's up. It's your boy mkali wenu Super Handsome Shombe Shombe wa kwanza kuzaliwa Tanzania. Comedian handsome boy kuliko makomedian yote Tanzania. Eh bwana, unatazama Jicho la Uswazi. Usiache kusubscribe na kubonyeza kengele hapo chini. Eh bwana, Jicho la Uswazi, usiache kusubscribe. Ivan.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.